Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Disemba 2 hapa mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Karibu sana nikukaribisha katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, ambapo kila siku na kusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tena leo ni Disemba 2 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mwisho wa mwaka kabisa huu hapa. Leo ikiwa ni Jumapili nzuri nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kusubscribe channel yako hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, basi neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa nisikupotezee muda, mimi nianze kukuletea vichwa vya habari moja kwa moja vya magazeti yaliyojitokeza siku ya leo ya Jumapili. Nianze na Nipashe hili hapa, wanakuambia mkurugenzi halmashauri afariki ghafla hotelini. Wanakuambia Zitto Kabwe matatani tena, anakuambia atakiwa kujisalimisha kutokana na kauli zake juu ya vigogo wa serikali kuhongwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, anakuambia JPM Kenyatta watetea wafanyabiashara wadogo wadogo. Pia nakwambia zaidi ya watu 26 na ucheo huko wajitokeza kupima VVU, 262,000 wamejitokeza kupima VVU. Pia nakwambia RC awapa polisi maagizo mazito. Anakwambia CWT yajitosa sakata la mafao. Anakwambia George Bush afariki dunia, ukurasa wa 25. Pichani hapa anaonekana rais huyu hapa JPM akiwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya jana walipokuwa wakizindua pale boda pale, mpenzi mtazamaji. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia Sala Keita man pamoja tuzo kafu, wanakwambia London Derby. Pia anakwambia enemy Pochettino vita mpya Arsenal pamoja na Spurs. Pia anakwambia Mourinho soka la Januari alituhusu. Pia anakwambia Aussems anika mbinu Simba kafu waifuata Mbabane Swallows, akieleza lengo ni hatua ya makundi. Haya, hilo ni gazeti la Nipashe ndio linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma na mbele kama linavyoonekana. Twende katika gazeti jingine, hili hapa ni gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanasema kwamba JKCI katibu moyo kutibu moyo kupitia tundu dogo la pajani. Pia nakwambia Rais Bush wa Marekani afariki dunia, huyu ni babake Bush. Anakwambia Membe kuhojiwa urais 2020, masharti aliyoyatoa yakataliwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari anakwambia JPM ataja vikwazo vya kibiashara, Kenyatta aonya kusumbua machinga. Anakwambia Zitto aitwa TAKUKURU aibuka na hoja nyingine. Anakwambia matukio 20 yaacha alama mwaka 2018. Mtanzania kwa jumla anakwambia Ronaldo hatihati kuhudhuria Ballon. Pia anakwambia Simba Mtibwa Sugar zakamilisha mikakati. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Hapo wanakwambia mjue Nduda mwenye sura mbili. Gazeti hili hapa la Mtanzania ndio linakupasha hivi. Twende katika gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia kauli ya Dr. Bashiru Membe apagawa. Anakuambia kituo cha ukaguzi Namanga kuingizia Tanzania bilioni 58. Leo kuzindua mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 520 Arusha, ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha mita za ujazo kama 200,000 hivi kwa siku. Anakuambia waziri mkuu azindua mkakati wa kudhibiti ukimwi. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia TFF kupata mdhamini mpya ligi kuu. Anakuambia washiriki Morogoro marathoni kunyakua medali 2. Hili ni gazeti la Tanzanite linatuambia hivyo. Twende Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia kwamba wanakuambia wenyewe VVU walia Kosa huduma. Anakwambia polisi wamkumbatia mtuhumiwa aliyembaka mwanafunzi. Pia anakwambia Simba ya paa kwa King Mswati. Anakwambia ubaguzi wa vyama watikisa timu za bunge. Pia anakwambia Membe tishio kwa JPM 2020. Dr. Bashiru amwita ajieleze mwenyewe, atoa msimamo mkali. Anakwambia bomu la Zito kung'oa vigogo. Anakwambia rushwa ya ngono UDCM yaibua mapya. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma anakwambia London derby ya Aubagre pamoja na Ken. Pia nakwambia hapa kwa nyuma gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima anakwambia mdhamini mpya ligi kuu anukia. Anakwambia Lukumai Caesar wajitwisha Yanga. Pia anakwambia Simba ya paa kwa King Swati. Anakwambia Mtibwa Sugar nao watimkia Shelisheli kuimalizia Dynamo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za mbele na nyuma. Twende katika gazeti jingine la Habari Leo, wanatuambia nini? Habari Leo wanasema watumishi watatu wagushi barua na kujipatia milioni 470 TAMISEMI. Anakwambia Magufuli Kenyatta wakemea rushwa. Anakwambia wakulima korosho Lindi walamba bilioni 10. Haya, wanakwambia maambukizi ya HIV kupungua kwa asilimia 75 mwaka 2020. Anakwambia mrithi wa Manji apatikana, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Alikiba kufunga mwaka kibabe. Anakwambia mrithi wa Manji apatikana. Ligi kuu bara kupata mdhamini. Gazeti hili hapa la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma pamoja na mbele wanakwambia hivyo. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanasemaje leo? Wanakuambia siasa za Jumapili, wanakuambia Maalim Seif adai kukosekana serikali ya umoja wa kitaifa kumeleta ubaguzi Zanzibar. Pia nakwambia hapa tuna mahubiri, anakuambia tunaanza kipindi cha majilio, hebu jipange kutenda yaliyo mema tu. Haya, kipindi cha majilio. Haya, Mwananchi hapa anakuambia vita mpya kati ya Dr. Bashiru na Membe. Anaambia katibu mkuu wa CCM akataa masharti ya mgombea huyo rais wa chama hicho 2015, amtaka amuone mwenyewe. George Bush afariki dunia. Anakwambia mkuu wa wilaya afunguka tena ofisi za mwekezaji akidai kodi. Pia anakuambia Majaliwa vita kudhibiti ukimwi bado kubwa nchini. Pia anakuambia vyama vya wafanyakazi vyaibuka sakata la mafao SSR yafafanua. Haya, hapa pia wanakwambia makala maalum ndege ATC iliyotekwa kushindikiza Nyerere ya jiuzuru inaendelea sasa. Namba 9 anakwambia Zitto ahidi akiwa rais watu watafanya kazi na kula bata, ukurasa wa 4. Haya, Mwananchi katika ukurasa wa pili anakuambia Simba Mtibwa zapewa mbinu, anakuambia mwenyekiti mpya bodi ligi atema cheche. Hilo ni gazeti la Mwananchi linakuambia hivyo. Twende katika gazeti sasa la michezo. Ni gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanatuambiaje siku leo ya Jumapili? Mwanaspoti wanatuambia kwamba Yanga yaonya kwa bomba Simba mjipange. Anakwambia Zahera afichua mazito Mbeya, yote ni shangwe. Haya, kwa chini kidogo kulishusha hapo anakwambia Kagere aja na mapya Msimbazi. Wanakwambia pia hapa ghafla tu Joketi katisha. Anakwambia Enemy pamoja na Pochettino ushikaji weka kule. Anakwambia Haruna Grani wakwama. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Sport. Ukiligeuza kwa nyuma hapo wanakwambia katika matetesi za mastaa juu, wanakwambia Woodward adai kumfanya Varane beki ghali duniani. Wanakwambia zamani Man United ilikuwa ikisajili mchezaji inayomtaka, lakini kwa sasa mambo yamebadilika na hawataki kujali. Endelea na hii hapo habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Hapo anakuambia tena Mourinho afunguka, bila pesa hakuna usajili wa maana.
Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Spoti katika ukurasa wake wa nyuma na mbele, na ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Jumapili. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo. Nikutakia tu siku njema mpenzi mtazamaji ya Jumapili hapa. Kama unakwenda kusali basi kasali kwa amani, ombea taifa lako, au sio bwana? Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa